Nukta ya 20 ya ndoto ya kuota kichwa usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona shingo yake imekatwa kisha kichwa chake kikabandikwa pale. Shingo ndo hili hapa, kichwa ukikata hapa kichwa hiki shingo itakuwa imebakia, kisha ukikata hapa na hapa shingo umelitoa, imebakia ni eneo la mabega na kichwa. Sasa hii shingo haipo, kichwa kinajua kikabandikwa. Kwa hiyo ikawa baada ya kifua kichwa, sio shingo tena. Sasa mtu anapolala kisha akaota kuwa akaona shingo yake imekatwa kisha kichwa chake kikabandikwa pale eneo la shingo, basi njozi yako hiyo inakujulisha kwamba kama mwotaji ni mgonjwa, basi atapona magonjwa yake, mashallah. Kama mwotaji ni mwenye kudaiwa madeni, basi deni lake litalipwa. Hiyo ndio maana yake. Maana ya pili hiyo maana.